Will Sumia. Wasimamizi wa Umoja wa Michezo wa Shule za Msingi UMITASHUMTA wametakiwa kufuata kanuni na sheria za mashindano hayo, ikiwemo kuacha tabia ya kushirikisha wanafunzi wasio na sifa maarufu kama mamluki, jambo ambalo linahatarisha ustawi wa timu pamoja na kuwanyima haki ya kuonyesha vipaji vyao wanafunzi wenye sifa.
Kauli hiyo imetolewa na afisa elimu mkoa wa Dar es Salaam Hamisi Lissu wakati wa ufunguzi wa mashindano hayo yenye lengo la kutafuta timu ya mkoa ambayo itakwenda kushiriki kitaifa Juni 18 hadi 28 mwaka huu jijini Mwanza. Amesema swala la mamluki limetokea mwaka 2015, jambo ambalo mpaka leo linashughulikiwa kwa kuwatafuta wale wote waliohusika, na wakibainika hatua kali zitachukuliwa, ikiwemo kupoteza nafasi zao za kazi kutokana na udanganyifu. Akizungumzia changamoto zinazokabili katika mashindano hayo, amesema ni ukosefu wa viwanja katika shule na hata vilivyopo ni vile ambavyo havina ubora wa kuwafanyia michezo, huku suala la bajeti pia nalo likionekana kutokidhi mahitaji. Baadhi ya michezo ambayo afisa elimu alishuhudia ni pamoja na mpira wa pete, mpira wa wavu pamoja na mpira wa miguu, ambapo timu ya mpira wa miguu ya Temeke iliumana vikali na Ubungo.
Niwaombe walimu wangu mlioko hapa, maafisa elimu, naomba muwe makini. Na kwa vijana niwaombe sana, kama unajielewa, sio mwanafunzi, naomba usishiriki mashindano haya tafadhali. Kwanza tunakiuka mwongozo uliotolewa na ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pili tunawanyima fursa wale ambao tumewaacha huko wenye haki ya kucheza mchezo hii.
Nitake ifanye kazi kwa weledi mkubwa na muhakikishe kwa wachezaji wote mahiri na walimu wenye sifa ndio watakaopata patiwa nafasi ya kuwakilisha wenzao.
Kwa kweli katika mashindano yote ambayo tuna uzoefu nayo, swala la mamluki labda kwa wenzetu wengine huwa unakuta ni swala ambalo linatusumbua sana. Lakini nashukuru kwa sababu kuanzia ngazi ya shule mpaka hapa tulipofikia ngazi ya mkoa limesisitizwa sana swala la mamluki. Kwa hiyo kwa zoni yetu hii ya kanda maalum ya Dar es Salaam, sidhani kama kuna kochi wa timu yoyote ambaye ataweza kusema yeye anaweka mamluki.
Mamluki inabidi katika ngazi za chini waangalie, na makocha ambao wamechaguliwa katika kuendesha mashindano haya waangalie kwanza mamluki, waangalie vile viwango vya mwanafunzi, sio kuchukua mamluki, wanafunzi wenyewe wajitegemee.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.